Mheshimiwa Waziri, mimi naelewa changamoto walionayo ndugu zangu, hasa waliokwisha kujenga nyumba. Kwa uzao huu, ukiambiwa nyumba ibomoke, unapiga mahesabu inaenda wapi? Kwa hiyo naweza kuisoma mioyo yao, na mimi naungana nao kukuomba wewe na Mheshimiwa Waziri Mpina, ninapokwenda kuwakaribisha hapa, mtazame na sisi watoto tuliokuja hapa mjini tukapata makazi, inawezekana tulidanganya danganya, lakini mtuone kwa jicho la huruma ya kwamba tunaendeleaje kubaki Dar es Salaam na kurudi mkoani. Kwa kweli ukashindwa maisha Dar es Salaam, ukarudi kama kwetu kule Mwanza, unaweza kuchekwa na kila mmoja unayekutana naye, huyu hata Dar alienda akamshinda. Lakini la pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Lukuvi kwa mpango ambao tumekubaliana kufanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunataka mwaka huu uwe ni mwisho kuwa na migogoro mikubwa ya ardhi katika mkoa wa Dar es Salaam. Tutakwenda kila kata, kila pande ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha migogoro yote ya ardhi chini ya usimamizi wake inatatuliwa. Wananchi waingie kwenye nyumba salama, lakini pia na walio na viwanja vyao wawe salama. Na ndio maana tunaendelea kutoa rai ya kwamba uko umuhimu mkubwa wa mwananchi kabla hajanunua kipande cha ardhi ajiridhishe ananunua kutoka kwa nani. Kujiridhisha kwako kutakuokolea na kutakuokolea thamani serikali ya kupoteza muda wa kutatua migogoro ambao laiti kama ungejua umenunua kwa nani usingepata shida kubwa.